Kunipa nafasi. Nashukuru Mungu kwa sababu sisi kama serikali, mwanzo jina langu ni Samuel Chaka, mtetezi sugu wa Aisha Jumwa, na pia tunaongea kama serikali. Serikali iko sawa, mambo iko sawa na tunaendelea vizuri. Mr. Speaker, niseme yule ambaye amepeana mdahalo huu hana ufasaha, hajakuwa na ufahamu ya vile kulienda, sababu amejieleza, alikuwa kwa bado yuko katika masomo, hakujua ni kipi kinaendelea, amesikia tu William Samoei Ruto labda anaweza kuwa ni kikwazo. Nataka nikufahamishe, kama hangelikuwako Ruto leo Raila Amolo Odinga hangeitwa waziri mkuu. Kama hangelikuwako Ruto, Uhuru Muigai Kenyatta hangekuwa rais. Kama hangelikuwako Ruto pia hata hii serikali ya Kibaki pia hata sijui kama ingekuwa, maanake yeye aliperform vizuri ndo akafutwa kazi. Wala alisema aliiba mahindi, alete ushahidi kama aliiba mahindi. Mr. Speaker, niseme hivi, Ruto ni kiongozi wa pekee ambaye amejijenga kisiasa, ambaye hana uhasama na mtu, ambaye anaamka alfajiri, ambaye anajua kucheza karata zake vizuri kwa ajili ya kujiweka katika ulingo wa siasa. Na tunaona fika rudi ya kwamba hata katika serikali zote walikuwa wanamweka katika position ambazo lazima yeye ataperform. Tukiona alipokuwa katika waziri wa agriculture, higher education, mambo yalikuwa mazuri, Mr. Speaker. Saa hii tukisema kana kwamba labda shida ni nani, hakuna shida. Kufikia leo hii William Samoei Ruto rais wetu hajasema Gachagua ni mwizi, hajasema Gachagua alifanya chochote, ametulia. Kwa hivyo kumaanisha yeye, sisi tunasema Gachagua labda amekosana na bosi wake, lakini bosi mwenyewe hajaitoa hadharani kwamba amekosana. Lakini kuuliza Mr. Speaker, Kimani Ichungwa anatoka wapi? Wale wabunge wote wa mlima, je, wale ni watu wa Ruto? Na kama ni watu wa Ruto, kwani hao walitumwa kule bungeni na Ruto ama walipigiwa kura na wananchi kutoka Central? Hayo ndo maswali tunajiuliza ya kwamba wabunge wa eneo la kati ambao ni washiriki sugu na ni ndugu zake Gachagua ndio walimsaliti ndugu yao. Kwa hivyo kama Yusufu aliweza kuuzwa na ndugu zake, sio kana kwamba ni Ruto ndo aliuza Yusufu. Kama Kaini aliuliwa, alimuua huyo brother yake, si Ruto aliua ndugu yake. Huyu Ruto kufikia sasa anasema yeye naibu wake bado ni Gachagua. Niendelee nikisemaje? Nasema ya kwamba kufikia sasa kuna watu ambao wanasherekea, na yule ambaye amesababisha mambo haya yaingie, watu wa jamii ya Central hawaamini kabisa. Wakati mahali kumeingia Raila, wanga hawapendi kuketi pale, na hiyo ndo shida imeleta katika serikali yetu. Tuambiane ule kweli, kwa sababu wakati Raila hajakuja kwa serikali hakukuwa na kelele nyingi, lakini wakati pesa zimeenda Homa Bay kelele zimekuwa nyingi, Mr. Speaker. Na hivyo sijui kwa nini, kama kuna shida, sijui kama kuna shida gani hapo, lakini niseme rais wetu hajasema amekosana Gachagua. Na nikuelezee, tuna imani sisi kama serikali, muda ambao tunao pale mbele, tuna hakika ya kwamba Gachagua bado atakuwa deputy, atakuwako hapo mpaka 2027, na ikienda vizuri sana kuna watu watapigwa na butwa waone Gachagua bado anaendelea kuwa na rais, kwa sababu kufikia sasa hivi tunajua rais hajaongea chochote kumuhusu, na wale ambao wanashabikia na kutia maneno madogo madogo ni watu wa ODM na Wiper na watu wadogo wadogo pale. Lakini sisi kama Kenya Kwanza tunataka uwiano na tunasema kwamba Gachagua haendi mahali popote. Na mtu mwingine ambaye pia tunamkumbusha Ruto ya kwamba kuna watu ambao wanajibu vizuri ni Gachagua na Aisha Jumwa, Mr. Speaker. Hawa wawili usitoe, Mr. Ruto. Maana hawa wawili ukitoa watakuimpeach pia wewe, lakini Aisha Jumwa akiwa ana jicho la pembeni ataona, Gachagua atajibu. Na wale wengine nasema kwamba serikali kama sisi tuko imara, tunaendelea vizuri, hatuna uhasama, Gachagua ni wetu na serikali ni yetu. Asanteni sana.